إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، نبي أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وإقدام داود وعظمة سليمان وبساطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائمة مستمرة إلى يوم نلقاه. وبعد، mimi mada niliyopangiwa nimzungumze Al-Imam Al-Jalil Muhammad ibn Idris Al-Shafi'i, na mada hii imekuja kutokamana na kwamba huko mitaani mitaani, kama si Zanzibar ni nje ya Zanzibar, kuna baadhi ya michezo huwa wanaifanya baadhi ya watu, na michezo hiyo hupindukia mpaka ndimi zao zikaingia tope kwa kuwatukana na kuwataja baadhi ya watu wakubwa waliochangia kwa kiasi kikubwa dini hii, akiwemo Imam Shafi. Hutokea pakawa na malumbano, taasubul madhhabi, utanashati na uchangamfu wa madhehebu yake mtu ukampelekea mapenzi makubwa mpaka ukaleta ghuluu, kupindukia mpaka labda yeye ni Shafi'i akamtukana Maliki, au yule ni Ahmadi akamtukana Hanafi, bali wakapindukia zaidi ya hapo, ikawapelekea wao kuwadharau wanachuoni hao ambao leo kumekuwa na makundi yanayofuata njia walizozipitia wao katika kueneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaja fikra kwamba watu kama hao wanahitaji kukumbushwa, kwa sababu asingemdharau mtu kumdharau mwingine ni kwa sababu hakumfahamu yule aliyemdharau. Na binadamu ana kawaida kwamba asichokijua huwa hakithamini. Labda kwa kuelezewa baadhi ya mambo ambayo yalimtukuza na kumboresha imamu huyu, anaweza akafanya adabu siku nyingine akitaka kumtaja Ahmad au Shafi'i au Abu Hanifa au Malik kivibaya, ataikumbuka historia yake na atajua kwamba huyo kana rajulan min arrijal, alikuwa ni mtu miongoni mwa watu. Ndugu zangu, kwa muda mchache ambao nitazungumza, Nitafupisha sana historia ya Imam Muhammad ibn Idris Shafi'i, kwa sababu kama tutaeleza historia yake kwa kikamilifu basi itahitaji wakati mkubwa sana, kwa sababu ni mengi sana aliyowahi kuishi na kuyafanya ndani ya miaka takriban 54. Watukufu wa Islam, kabla hatujamzungumza Shafi'i, tutoe nafasi ndogo tu kwa waliomjua Shafi'i wakati huo wamzungumze, alafu nasi tuendelee kuyafuata yale walioyasema wao. Imam Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullah ana kauli aliisema kumuhusu Imamu Shafi'i. Alimwambia mwanawe siku moja, ya bunai, ewe mwanangu, laqad kana Shafi'i, alikuwa huyu Shafi'i hapa ulimwenguni alivyoletwa na kuumbwa na Mwenyezi Mungu, kashamsi lidunya wa kalafiyati lilbadan, ule umuhimu wake katika hii dunia basi alikuwa ni kama afya ndani ya kiwiliwili. Wakashamsi lidunya, na huyu Shafi'i ule umuhimu wake alikuwa kama jua namna linavyohitajika katika hii dunia. Basi wenye kupima na wapime, ingelikuwa si jua sisi tungeishi vipi hapa? Na ingelikuwa si afya tusingeishi sisi, tusingekuwa hapa leo, wala tusingekuwa tunasikilizana haya. Mmoja alimuhusia mwanawe akamwambia, laqad dhuqtu tayyibati jami'aha fama dhuqtu ahla min alafiya, mwanangu, katika kuonja vizuri na vitamu vingi sijawaipo kuonja kitu kitamu kama siha na afya njema. Siha na afya njema ndiyo itakayokupelekea wewe kuyafanya mambo mengine na ukayaonea raha na utamu, kwa sababu una siha na afya njema. Basi Shafi'i kana kasihati liljismi, alikuwa kama siha katika mwili, wakashamsi lilard, na alikuwa kama jua kwa hii ardhi. Ulama ulfalak wanasema ashamsu, hili jua hili, ummu lardh, ndo mama wa hii ardhi. Innaha turdiu larda bihararatiha, hilo jua huwa linalinyonyesha hii ardhi kwa ile miale yake, na ardhi inapata uzima na inaendelea kuishi kama vile mtoto anavyonyonyeshwa na mamake, angalau baadaye akapata uhai na kukua. Hakuachia hapo, Imam Ahmad akamwambia mwanawe, ewe mwanangu, Shafi'iyul Jalil, huyu mwalimu wangu, kwa sababu Ahmad ibn Hanbal ni mwanafunzi wa Shafi'i ambaye ninakueleza umuhimu wake, huwa filosofi arbaati umur, ni profesa katika mambo mane. Profesa ni mtu ambaye ana kiwango kikubwa sana cha elimu, mwana falsafa. Sasa Imamu Ahmad anamsisitiza mwanawe ubora wa mwalimu wake, anamwambia kana filosof fi arbaati umur, alikuwa ni profesa katika mambo manne: fil fasaha wal lugha, katika lugha na ufasaha wake; fil maani, alikuwa ni profesa katika tafsiri ya Qur'ani; fi ikhtilafi nnas, alikuwa ni profesa katika mambo ambayo wamehitalifiana watu. Na miongoni mwa vitabu vyake kuna kitabu maarufu amekitunga, Ikhtilafu Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, kinazizungumza ikhtilafu hizo kwa kina mno. Sababu sahaba walikhtalifiana. Abdullah ibn Abbas katika udhu wake hakubali mpaka apitishe maji juu ya uso, hata hafungui macho, anasema tayari hii ni ghaslul wajhi. Lakini Abdullah ibn Umar alikuwa akiyafungua macho yake hasa ahakikishe maji yameingia ndani ya macho. Asema unapofanya hivi ndo ghaslul wajhi, kwa sababu ainu min alwajhi. Hizi ni ikhtilaf. Sasa ni mfano tu wa ikhtilafu nyingi alizozijua Imam Shafi na kuweza kuzirudishia majawabu yaliokuwa kafi shafi. Failasuf fil fasaha, ni falsafa, ni mwanafalsafa katika fasaha, walmaani na tafsiri, wa ikhtilafi nnas, na ikhtilafu za watu, wa failasuf fil fiqhi, na alikuwa ni mwanafalsafa katika fiqhi, yani elimu ya sheria. Wale wanaotoa ndimi zao wakasema uovu, wakasema mabaya, wakasema uoza kuhusu wanachuoni, na sio Shafii tu. Iyaka thumma iyaka an tattahima aliman min alulama, jiepushe tena, jiepushe mbali mno kumgusa kwa ubaya mwanachuoni yeyote yule, Imam Shafi awe si Imam Shafi, kwa sababu Mtume anasema alulamau warathatul anbiya, wanachuoni ndio warithi wa mitume. Wa inna alanbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhama, na wanachuoni hawakurithi shilingi wala dinari kutoka kwa mitume. Inama warathu lilm, wanachuoni walirithishwa elimu na mitume. Msikilize ya Imam Ali anasemaje? Man allamani harfan, yeyote mwenye kunisomesha herufi moja, min kitabillah, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an, kuntu lahu abdan, mimi nitakuwa mtumwa wake. Inshaa baani, inshaa ataqani, nitakuwa mtumwa, akipenda aniuze, akipenda aniachie huru. Kwa kiwango cha yeye kunisomesha moja tu herufi, basi nimeshakuwa mtumwa wake. Hawa walikuwa wanajua umuhimu wa elimu. Alilmu yabni baitan la imada lahu waljahlu yahdimu baita alizzi washarafi. Elimu inajenga nyumba ambayo haina nguzo, lakini ujinga unavunja nyumba iliyokuwa na nguzo tukufu na yenye kuheshimiwa. Wajuzi wanaojua thamani na faida ya elimu waheshimu wanachuoni. Abdallah bnu Abbas anamheshimu Zaid bnu Thabit kwa sababu alikuwa ni alimu min alulama. Sahaba wenyewe kwa wenyewe wakipeana sharafu, kwa sababu hawatukuzi mtu, wanaitukuza ile elimu. Huyo ni Imam Shafi, anaelezwa na Imamu Ahmad bnu Hanbal katika uprofesa wake. Wanachuoni wanasema hadhihi shahadatu alimin lialim, huu ni ushahidi wa mwanachuoni kwa mwanachuoni. Ushahidi wa Ahmad kwa Shafii ni ushahidi wa mwanachuoni kwa mwanachuoni mwenzake. Anatoa takrir, kisha anatoa shahada, anatoa kwa ajili ya kumweleza ni nani Shafii kwa wasiomtambua. Ishaq Rahawayh alalimu aljalil, naye ana maneno mazito kumuhusu Shafii. Anasema huwa khatibu lulama, kama unamtafuta khatibu, mzungumzaji wa wanachuoni, basi ni Shafii. Katika masahaba kulikuwa na khatibu aliotajwa katika Suratul Hujurat, na wanachuoni wana khatibu wao. Khatibu wao ni Imamu Shafii. Kana yati nnas biqadri ma yutiqunahu, alikuwa akisema na watu, akiwatungia watu kwa kadri ya akili zao na wanachoweza kukibeba. Rabiu bnu Sulaimani anasema wallahi lau raaita lshafiiya wa sami'ta kalamahu bifasahatihi allati kana yuallifu au yantiqu biha, wallahi ungewahi kumwona Shafii na ukaweza kusikia maneno yake ya ufasaha na ukawa ni mwenye kuangalia lugha kiasi gani alikuwa akizungumza, basi lau allafa hadhihi lkutub, lau hivi vitabu vilivyotufikia angevitunga bilughatihi allati kana yastamiluha, kwa ile lugha alikuwa ndo akiitumia, basi lama stataa ahadun min alafradi an yaqraaha bigharabatiha, Ingekuwa ngumu kwa watu wa fulani fulani kuweza kusoma vitabu vya Shafii kwa gharaba, ugeni wa ile lugha, namna alivyokuwa fasaha na mzuri wa lugha. Hao ni wanachuoni. Hebu tumwache mwenyewe Shafii anajizungumzia, anasema nini kuhusu nafsi yake, kwa sababu kuna watu ulama ulbalagha wanasema arrijalu arbaa, watu ni wanne. Rajulun yadri wa yadri annahu yadri, kuna mtu anajua na anajijua kwamba anajua. Hadha alimun fasaluhu, huyu ndo mwanachuoni, muulizeni maswali yenu. Na Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wa rajulun yadri wa la yadri annahu yadri, na yuko mtu mwingine anajua lakini hajui kama anajua. Hadha mutaallimun, huyu ni mwanafunzi au ni mwenye kusahau. Fadhakiru, mkumbusheni. Wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri, na kuna mtu watatu yeye hajui lakini anajijua kama yeye hajui. Hadha jahilun faallimu, huyu ni mtu ambaye anataka kusoma, msomesheni. Hajui na anajitambua kwamba mimi sijui. Lakini kuna mtu wa nne, rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri, huyo mtu hajui na hajijui yeye mwenyewe kama hajui. Hadha mughafilun famqutuh, huyu ni mutakabbir, ghafil, jahil. Ni wale watu wanasema ataitu walakinani lastu adri min aina ataitu wabasurtu amami tariqan famashaitu, nimekuja lakini sijui inatoka wapi, nimeona mbele yangu njia nikakamata na kwenda. Kaifa, nimeiona vipi? Lastu adri, sijui. Wa kaifa, na kwa nini sijui? Lastu adri, pia sijui kwa nini sijui. Hao ndo watu ambao wenyewe hawajijui na hawajitambui kama wao hawajui pia. Ni mzigo mkubwa hawa katika jamii. Sasa Shafii kana yadri wa yadri annahu yadri, na alikuwa anajua kwamba anajua. Sasa ndio maana ufika wakati akajisemea mwenyewe kwa mwenyewe. Anasemaje? Anasema utitu yawaqita, nimepewa yakuti alkalami, yakuti ya maneno. Mwenyezi Mungu amenipa yakuti ya maneno, yaani maneno yake ni kama yakuti, mawe matukufu mno, vito. Wa atani akalila zuhuri, na Mungu amenipa mataji ya maua. Bifasahati, kwa ule ufasaha ambao niko nao na ninaweza kuongea. Mwenyewe anasemaje? Sharibtu maa zamzama lithalathati umuri, nilipokwenda Makka nimekunywa maji ya Zamzam kwa ajili ya mambo matatu. Mtume anasema mau zamzama lima shuriba la, maji ya Zamzam kwa lile lengo ulilokunywa kwa ajili yake. Yaani ukifika katika kisima cha Zamzam ukachukua glasi ukawa unakunywa maji ya Zamzam, muombe Mungu kwanza unataka nini, kwa sababu yale maji yana baraka. Utakaloomba pale tutakabaliwa. Imamu Abdullah ibn Mas'ud alisema ana ashrabu maa Zamzam, nakunywa maji haya ya Zamzam liyuriyani Allahu min alatash yauma alqiyama, Mungu anikinge na kiu ya siku ya Kiyama. Tizama hawa walivyokuwa wanaona mbali, ili kiu ya siku ya Kiyama isinipate. Hapa mahali Mtume anasema tuombe na siku ya Kiyama, yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'in amma arda'at, yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi' amma arda'at watada'u kullu dhati hamlin hamlaha watara nnasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Siku ya Kiyama, siku utaona kila mwenye kunyonyesha anamtupa amnyonyeshaye, na kila mwenye mimba anaizaa na kuitoa mimba yake, na utaona watu wamelewa. Kwa hakika ya mambo hawakulewa, Lakini adhabu ya siku hiyo ndo imewalevya. Jua limekurubishwa mpaka juu ya vichwa vya watu. Wakasema bainana wa baina shamsi 92,873,000 mil, maili 92,873,000. Jua liko mbali kiasi. Lakini siku ya Kiyama Mtume anasema tudna fihi shamsu ala ruusi libadi fatakunu biqadri mil wahid, jua litakaribishwa chini karibu na vichwa vya watu mpaka iwe kadri ya maili moja. Liko maili 92 na kiu chake mnakionaje? Je, itakapokuwa siku hiyo maili moja tu, sisi najua itakuwaje? Bila shaka kiu yake itakuwa hatari. Abdullah anasema nakunywa ya Rabbi maji ya Zamzam niokoe na kiu ya siku ya Kiyama. Shafii anasema sharibtu zamzama lithalatha lirami, nilikunywa maji ya Zamzam kwa mambo matatu: niwe hodari wa kuachilia mikuki, niwe mzuri wa shabaha, nihakikishe kwamba ninapopita nkatupa mkuki wangu unasibu. Uhodari. Na Mtume alisema alimu auladakum sibahata warimaya, wafundisheni watoto wenu kuogelea na kurusha mikuki. Hiyo ni akiba. Na sio tu, maanake hadithi za Mtume sio zile kalimati. Ulama usul anasema hadithi za Mtume zaidi ni maani, na yale maana Mtume anataka nini? Kwamba kuna mambo sisi lazima tuwafundishe watoto wetu ambayo yanakaribiana na mazingira yetu, watoto wawe physical fit, wakati kukihitajika mambo yoyote wawe wanajua baadhi ya mambo. Kwa jambo lolote lilokuwepo katika asri hiyo, watu wanatakiwa wawe wanalijua. Wakati ule ilikuwa ni kurusha mikuki, sasa hivi ni kuachilia risasi na vitu vingine na mambo mengine na kuogelea. Hivi vyote hivyo ni vitu ambavyo Waislamu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alivizungumza kabla 14 qarn min az-zaman. Sasa Shafii anasema nikanywa maji ya Zamzam niwe hodari wa kurusha mikuki. Hilo la kwanza. Washaribtu maa zamzama lililm, nimekunywa maji ya Zamzam ili nikamwomba Mungu anipe elimu. La kwanza la kurusha mikuki, anasema kuntu armi ashara fi ashara, nilikuwa nikiachilia mkuki basi ni 10 chini ya 10. Alikuwa kisibu mno, maanake alikuwa sharpshooter, ilikuwa anasibu shabaha yoyote ile kwa uhodari aliokuwa nao. Kisha anasema amma lililmi ha ana kama taraun, ama kuhusu elimu nitizameni jamaa namna nilivyo, ninayo elimu au sina? Kisha jambo la tatu, sharibtu maa zamzama liljanna, nimemwomba Mungu nilipokuwa na kunywa maji ya Zamzam anipe pepo. Na Mwenyezi Mungu anasema ud'uni astajib lakum, tamaa kwamba nitapata pepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukiwa utapata pepo si ukae ureweshe mikono, la, unatakiwa kuifanyia kazi. Mwenyezi Mungu anasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hao ni vijana walimwamini Mola wao na Mola akawaongeza hidaya. Ina maana amanu awalan thumma jaat ziyadatu min Allah, kwanza waliamini alafu ziada ikatoka kwa Allah. Ina maana mambo uyafanye mwenyewe kwanza, alafu Mungu ndo akupe. Hata kupotea, kuangamia, Allahu Taala anasema falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, walipopotea Mwenyezi Mungu akazipoteza kabisa kabisa nyoyo zao. Walitaka wenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema yule mtu kule anakoelekea ndiko tutakakomuelekeza. Kwa hiyo kama unataka pepo, imali liljanna, simama uitetee, uifanyie kazi pepo. Kwa hiyo anasema Shafii, nikaomba Mungu kwa hayo mambo matatu. Faman huwa Shafii? Huwa Muhammad ibnu Idris. Yeye jina lake anaitwa Muhammad mwana wa Idris ibnu al-Abbas. Idris ni mwana wa Abbas ibnu Uthman. Idris mwana wa Abbas mwana wa Uthman, alafu ibnu Shafii.
Shafi'i hii, Shafi'i yuko babu yake katikati anaitwa Shafi'i, na Shafi'i ndiye amechukua umaarufu mpaka yeye akaitwa Shafi'i kwa sababu ya baba yule. Shafi'i ibn Hashim ibn Abdi Yazid ibn Abdi Manaf, mpaka nasaba yake inakwenda kukutana na nasaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwanza ukimtukana Shafi'i ujue kwamba unamtukana Mtume, kwa sababu Shafi'i ni mtu miongoni mwa watu wanaokutana kabisa na nasaba ya Bwana Mtume. Fashafi'i huwa arabiyun qurashi, kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shafi'i alizaliwa mahala patukufu Palestine. Shafi'i alizaliwa Palestina, na tukizungumza Palestina leo, Waislamu wote nyoyo zetu zinavunjika vunjika kwa uchungu, kwa jinsi huko Palestina mambo yanavyokuwa kwa Waislamu na ndugu zetu waliokuwa kule. Hii inataka mada maalum kuzungumziwa Palestina. Lakini tahdidan, alizaliwa katika mji gani Shafi'i? Alizaliwa katika mji unaitwa Gaza. Na Gaza pia tukiizungumza, wengi tumeshuhudia miezi ya karibuni tu yaliyotokea pale Gaza. Basi pale ndo mahali alipozaliwa al-Imam al-Jalil Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, Gaza, Palestine, mwaka wa 150 Hijria. Leo ni 100, ni 1430 na ngapi? Shafi'i alizaliwa mwaka 150 Hijria, 767 mwaka huu wa leo 2000 na ngapi na 10, ilikuwa ni 767. Shafi'i al-Jalil alizaliwa yatima. Watu wengi huona ajabu mtoto alizaliwa yatima na akakulia maisha ya kutajwa kama hivi, inakuwaje? Na baba hayupo. Tarara yatiman kama nazala min batni ummihi yatiman, man alladhi rabbah? Qamat ummuhu ala tarbiyatihi, mama yake ndiye aliyesimama. Mama zetu hawa akishafiwa na mumewe, basi tena mi nitafanya nini tena, siwezi tena, mtoto huyu babake kisha kufa, anakuwa ombaomba tu, anakuwa mtu anasema yoyote ajaye nampokea. Taakulu bithadiyaiha, kifua chake ndo anakula kwa sababu hiyo. Ni ukiuliza mumewe kafa, anakuwa wanasema public property, mali ya jamii, kwa sababu eti kafiwa. Hasimami kwa ushujaa akalea watoto wake. Huyu mama aliwezaje kumlea mtoto peke yake bila ya baba? Baba anakufa, naam, lakini je, Mola wa yule baba pia anakufa? Bwana Mtume Muhammad alikufa babake, yeye hata kuzaliwa bado hajazaliwa, lakini akashuka katika tumbo la mamake akampata mama, mama akamwendeleza, mama pia akafa baada ya muda, akapata watu wengine tena wanawake, wakawalea watoto mpaka wakafikia. Sasa mama wa Shafi'i alimlea mwanawe. Walipofika umri wa miaka 2, Imam Shafi'i mwenyewe anasema humiltu ila Makka, nikachukuliwa na mamangu tukarudi zetu Makka, kwa sababu wao hasa ni watu wa Makka. Walifikaje Palestine? Walifika Palestina kwa sababu ya jihad na biashara. Sasa ikafika wakati lazima arudi zake Makka. Kwa hiyo alipokuwa na umri wa miaka 2 akarudi katika ardhi ya Haramain, Makkatul Mukarrama, pamoja na mama yake. Mama katika siku miongoni mwa siku akawaza, akasema nimpe nini mtoto wangu hazina kubwa? Akasema lazima nimpe miftahul ulum, nimpe ufunguo wa elimu, mwenyewe atafungua azipate elimu nyingine. Katika elimu kuna basic, kuna roots, kuna mizizi. Sasa hiyo mizizi hiyo mtu anapoikamata, alafu elimu nyingine zinakuwa sahali. Sasa ufunguo gani huo? Lugha ya Kiarabu. Elimu yetu ya dini, lugha ya Kiarabu ni jambo la msingi mno.
Na ilikuwa leo atakayesimama hapa akizungumza Kiarabu, Waislamu wote tunamsikia bila ya tafsiri. Nilisikia alikuja hapa mtu kutoka Yemen, mwanachuoni mmoja akazungumza kwa Kiarabu, lakini akawa yupo ustadh ana tafsiri. Ilikuwa ifike hadi imamu akitoa hutuba ya Ijumaa aizungumze kwa Kiarabu fasaha, kwa sababu ni lugha yetu, ni lugha ya Qur'an. Qur'anan arabiyyan liqaumin yaqilun, kwa lugha ya Kiarabu ili watu wapate kufahamu. Hata Waarabu wenyewe wanahitajika kuisoma lugha ya Kiarabu hiyo. Bedui mmoja alimchallenge Mtume, akamwambia Muhammad, unadai Qur'ani ni lugha ya Kiarabu, mbona maneno unayoyasema sisi hatuyatambui wakati sisi ni Waarabu? Kaswara, umetoa wapi kaswara? Nahnu la naqulu kaswara, nahnu naqulu asad, simba. Waarabu tunasema asad, unasema kaswara. Kaannahum humurun mustanfira farrat min kaswara, eti wamemkimbia simba. Umetoa wapi hii lugha ya Kiarabu? Waarabu tunasema asad. Kisha Muhammad unasema ujab. Sisi hatusemi ujab bwana, sisi tunasema ajib. Usituharibie lugha yetu, sisi tunasema ajib. Wewe ujab unatoa wapi? Yastahzi'u, wewe unatuambia yastahzi'u ni Kiarabu. Waarabu hatusemi yastahzi, tunasema yahza. Unasema Allahu yastahzi'u bihim, sema Allahu yahza, kwa sababu yahza ndio kuwafanya watu mashara. Kisha sisi Waarabu tunasema kabir, wewe unasema kubar. Angalia unavotishia lugha yetu kuiharibu. Wamakaru makran kubara, sema wamakaru makran kabira. Hiyo ndo lugha yetu fasaha. Eti leo wamekuja kumfundisha Mtume lugha ya Kiarabu, hawajui kwamba Mtume hakujifunza mwenyewe. Allah asemaje? Wanajmi idha hawa ma dalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allamahu man? Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Man alladhi allama Muhammada alquran? Nazzalahu ala qalbika. Mwalimu wake huyo Jibril mwenyewe anasema tumeenda Isra na Miraj, faraaitu Jibrila bisuratihi, nikamuona mara ya pili Jibril na sura yake ambayo Mungu amemuumba. Sura yake ipi? Lahu 600 janah, ana mbawa 600, baina kulli janahin ila janahin kama baina as-samai wal ard, baina ya kila ubawa mpaka ubawa mwingine ni kama baina ya mbingu na ardhi. Shadidu alquwa, huyo ndo mwalimu wake. Leo nyinyi mnakuja kumchokoza mtu aliyosomeshwa na Jibril kutoka kwa Allah. Pale pale akatokea Mwarabu mwingine akaja akamkamata Mtume hapa, akamwambia atini ya Muhammad, nipe nipe Muhammad. Mtume akamwambia madha turid, akamwambia atini, nipe. Madha turid, unasemaje? Nipe Muhammad. Mwisho yule Mwarabu akasema, Muhammad, atastahzi'u bi ya ibna qaswarata al-arab wa anta tarani rajulan kubbara inna hadha la shay'un ujab, unanifanyia istizai ewe Muhammad, na wewe unaniona mimi mtu mzima, hakika hiki ni kitu cha ajabu kabisa. Mwarabu mmoja kapinga, sio Kiarabu. Mwarabu wa pili anakuja anasema lugha ile, wala hajui pale kunaendelea nini. Kaja kamkamata Mtume, anamwambia Mtume nini, Mtume anamwambia nini. Yule bwana anasema atastahzi'u bi ya ibna qaswarata al-arab inna hadha la shay'un ujab. Yule bwana pale pale akakunja mikono akaondoka kama mbwa vile anavyokunja mkia wake, akakimbia, kwamba mimi nimedai sio Kiarabu, anakuja mwingine ananitoa. Hii ni lugha ya Kiarabu fasaha, bilisanin arabiyin, kwa lugha ya Kiarabu fasaha mubin, hilo kwa wazi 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 kabisa. Mama akamsomesha mtoto wake lugha ya Kiarabu. Lakini Makka kulikuwa na kabila linaitwa Hudhail.
Hili kabila ni maarufi kwa ufasaha. Akapelekwa huko mashambani. Waarabu walikuwa wakijifakhirisha na ushamba, Waswahili wanaona aibu kusema mimi natoka shamba. Mtoto alikuwa akizaliwa anapelekwa shamba, kwa sababu shamba ndo kwenye maadili, shamba ndo kwenye hewa safi ambayo haina pollution, shamba ndo kwenye watu wazima waliokuwa na kile kilugha cha zamani, shamba ndo kuna kila kitu. Mjini kuna nini? Kuna balaa tupu. Mwanzo nilipokuwa nakuja Unguja, tulipita siku moja misikitini tunakuwa tunafanya dawa. Kuna mzee mmoja wa Kimahara akasema neno sijalisahau mpaka leo. Akatualika chai, akasema hadhihi Dar es Salaam, hii ndo Dar es Salaam, mmezunguka mmeona. Kaambia naam, nzuri. Akasema la, hadhihi laysat bidar es Salaam, innaha darul bala. Hii sio Dar es Salaam, hii ni Darul Bala. Dar es Salaam maanake mji wa amani na salama, lakini ukizunguka usiku kwa yale utakayoyaona, nasema hii ni nyumba ya balaa. Haya ni mambo tunayoona mjini, na sio Dar es Salaam tu, mji wowote, iwe Nairobi au Mombasa au Kampala au miji yoyote mikubwa unayoijua wewe, tembea nyakati za usiku, nenda Unguja mjini, zunguka hapo, ndo kuna balaa zote, takataka zote zinatupwa hapo. Wewe unakataa kuitwa mshamba. Akikuita mtu mshamba, mwambie naam, mshamba na nusu, kwa sababu shamba ndo kuna maadili, shamba ndo kuna usafi, shamba ndo kuna karama, shamba ndo kuna ihsani ya hali ya juu. Na watu wakizaliwa wanapelekwa shamba. Hata Mtume alipelekwa shamba. Alipozaliwa tu washamba walikuja wengi, wanagombania kila mmoja kumnunua mtoto. Akampata Bibi Halima Saadia, akamchukua kenda naye kule, akakaa kule miaka mpaka alipokuja kupasuliwa kifua chake, wakaogopa wale, wakamrudisha tena mjini. Leo kuna vijana jike, ukiona vinazungumza maneno, ukiuliza nasema kwani unijui mimi ni mtoto wa mjini? Ni matusi makubwa mtu kusema yeye mtoto wa mjini. Bora angesema mimi mtoto wa shamba. Ukisema hivyo basi utakuwa umepata. Shafii alipelekwa shamba kwenda kusoma, akapata lugha, akapata na akhlaq, tabia. Tabia za shamba ndizo tabia za kistaarabu. Wanajua kumkirimu mgeni, wanajua kumpa heshima yake. Shafii akakirimiwa, akasomeshwa, ule ufasaha ule aliupatia kule, ile lugha ile aliipatia kule, na kuhifadhi Qur'ani alianzia kule. Anasema fahafidhtu alqur'ana kullahu wa ana ibnu 7 sinin, nikahifadhi Qur'ani yote juzu 30 na umri wa miaka 7 tu kule Hudhaili. Kisha sio Qur'ani tu, hafidhtu min Hudhail 14 baitan, 12,000 bait min alqasaid. Nilihifadhi kasida au mashairi ya Wahudhaili beti zaidi ya 12,000. Alihifadhi kasida, yani mashairi zaidi ya 12,000 za Hudhaili. Ushahidi ni Asma'i, al-Imam al-Asma'i anasema laqad sahahtu, nilisahihisha akhta, makosa allati kanat fi qasaidi Hudhail, makosa ya kilugha yalokuwa katika kasida za Hudhaili, min fatan arabiyin, kutoka kwa kijana wa Kiarabu, qurashiyin, tena Mkuraishi, ismuhu Muhammad ibn Idris, jina lake anaitwa Muhammad ibn Idris. Nilisahihisha mimi kasida zangu kwa kijana. Anasema katika mizunguko yangu nilipokuwa natafuta tafuta mashehe, nikampata kijana anaitwa Muhammad ibn Idris, alinisahihishia yale makosa, kwa sababu mtu anaweza kuhifadhi bait ya kasida na mashairi, lakini kahifadhi makosa kwa kusikia labda katika kanda au kusikia mtu anasema yeye akakoti vibaya. Kusahihisha kwake alisahihishiwa na Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi. Hii ni kuonyesha wazi akili ilivyokuwa ikifanya kazi, kwa sababu hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa genius, abkari. Anasema kuntu usajjilu safhatan binadratin wahidatin, nilikuwa nikihifadhi ukurasa mmoja kwa kupitisha jicho mara moja tu, na mara nyingine nilikuwa nikiwajibika na kulazimika kuficha ukurasa huu ili ni usome huu, ili vitu visije vikaingia vyote kwa pamoja haraka haraka. Abqari, abqari, genius, kana abqariyan fi lhifdh, yastati'u an yusajjila binadratin wahida. Tasjili yake ilikuwa kama vile tape au wanavyorekodi hawa, unachokisema tayari. Miaka 7 amehifadhi Qur'ani yote. Wewe unasimama sehemu zako unazozijua mwenyewe, kwani huyu Shafii ndo nani bwana? Wewe unamjua vizuri huyo mtu. Basi kuwa na heshima ya kuwazungumza watu kama hao, kuwa na heshima ya kuwazungumza ulama. Usiseme usiyoyajua, usitoe fatwa kabla hujasoma. Inna min albaliyati an tuallima qabla an tataallam wala takhafu an tatham wa idha athimta la tandam. Katika makosa makubwa ni kufunza kabla hujasoma. Katika makosa makubwa ni kutoa fatwa kabla hujasoma. Na katika makosa makubwa ni kutoogopa mtu kufanya dhambi, na hata ukitenda dhambi hujuti makosa yako ulivyoyafanya. Makosa makubwa mno. Sisi kama Waislamu ni watu wa kuwapa ihtiram al-awail, watu waliopita, na si hao tu, mtu yoyote anayelishughulisha na mambo haya ya dini tumpe heshima yake kubwa sana, kwa sababu yeye anakuja katika cheo ambacho mtume mwenyewe alimpa, anasema warathatul anbiya, ni warithi wa mitume hao. Kazi wanaoifanya ni da'wa, na Mungu anasema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ni nani mwenye neno zuri la kupendeza kuliko yule mwenye kusema mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu na nakuiteni wenzangu mumkubali Mwenyezi Mungu? Maneno mazuri kweli kweli haya, hayana mfano wake. Akahifadhi beiti 12,000 za Hudhail. Siku miongoni mwa siku akawa mwenyewe alikuwa kila mahali akikaa anazitoa zile abiati na mashairi yale, na anatafuta nyingine za ufasaha na balagha. Mjukuu wa Abdullah ibn Zubair, Az-Zubair ibn al-Awwam, akamuona Shafi'i anasema maneno ya ufasaha. Yule kijana akaona huyu si mtu wa kawaida, akamwita akamwambia, ya Shafi'i, ya'azzu alayya alla yakuna maha hadhihi alfasaha, kwangu naona uzito mno ufasaha huu uliokuwa nao wewe, alla yakuna maaha alfiqh walhadith, kwamba huna fiqhi wala hadithi, una ufasaha mtupu. Mimi hilo linaniuma kweli kweli. Ungekuwa una fiqhi wewe na hadithi, ungekuwa mtu mwingine. Mimi nakuruhusu au mimi nakunasihi, tafuta elimu ya fiqhi na hadithi. Kuanzia hapo kawa nukta tahawul. Tizameni jamani, kuna watu wengine wanakubutua, wanakunasihi, wanakushtua, fanya jambo fulani, usidharau nasaha yao. Innal aina tara ma naa wama bauda, tara ma naa wama qaruba, jicho linaona karibu na mbali. Walakin la tara nafsaha illa bimir'atin, lakini jicho halijioni lenyewe mpaka litumie kioo. Au nani anaona jicho lake bila kutumia kioo? Sasa kuna watu wanakuona wewe wakikupa kidogo mulahadhat, pinda hivi, nenda ifanya hivi, usidharau. Mazuri yachukue, kama kuna mabaya mwachie mwenyewe. Lakini sisi Waislamu tunaambiwa alhikmatu dalatul mu'min ainama wajadaha fahuwa ahaqu biha, hekima ndo kipotewa cha Muislamu, na mtu anapokipotewa chake anapokipata ndo furaha yake. Jua siku moja alikuwa anazunguka mitaani anasema, naqati naqati, ngamia wangu, ngamia wangu, jamani nimepotelewa na ngamia wangu. Man wajadaha a'taituha, yeyote ambaye atampata ngamia wake huyu Juha, anasema Juha atampa yeye huyo mtu aliyempata ngamia. Anazunguka na nani? Jamani, ngamia kanipotelea, atakayempata ngamia huyo sio anirudishie, nitampa yeye. Watu wakashangaa, yeye bwana Juha, sasa maadamu umeshampata ngamia wako, kwa nini basi usipewe mwenyewe?
Anasema antum la ta'lamuna ladhata man wajada dhalatahu, nyinyi hamujui utamu wa mtu anapopata kitu kilichompotea, ile kwamba kimepatikana tu basi, hiyo ndo ladha yangu, nimetosheka, ngamia nitampa yeye, hilo basi. Kwa hiyo Muislamu hekima ni kipotewa chake, atakapokipata ndo ladha yake. Awe mwenye kusema hekima zile ni mwenda wazimu, ni mwanamke, ni mwanamme, ni mtoto wa mjini, ni mshamba, ni yoyote yule, kuna hekima tuzichukue, yale ya upuzi tuachie wenyewe. Shafi'i al-Jalil wa Islamu alipoambiwa vile tu akamuuliza, faman li, niende wapi sasa? Anauliza, madamu mmenipa nasaha hiyo, nielekeze kwa kwenda. Leo kuna wanachuoni, mashehe, mamufti, watu mbalimbali kila kona ya dunia. Uende kwa yeyote tu, wengine watakupoteza. Mtume alisema inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas, inma yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yabqa minhum 'alimun ittakhadha an-nasu juhala'ahum ulama fayastaftun fayuftuna lahum bighairi ilmin fayadhilluna wa yudhillun. Mtume anasema Mungu haichukui elimu mara moja. Mungu anaichukua elimu kwa kuwaondoa wanachuoni, anamuua mmoja mmoja. Itafika siku hakuna hata mmoja, watu watazunguka wasimpate mwanachuoni hata mmoja, wawachukue wajinga wawafanye ndio wanachuoni wao, waulize fatwa na wale watoe fatwa, wapotee waliofutu na wapotezwe waliosikia fatwa ile. Wote kapu moja, mwenye kufutu na mwenye kufutiwa masala wote wamepotea. Na itafika wakati na mtu hatosema bwana msinifuate mie sina elimu. Akikadimishwa anasema nipo tayari, msalie maiti, mara anasujudu mbele ya maiti. Akiulizwa shekhe, hatujawahi kuona maiti anasujudu, anasema kwa sababu huyu alikuwa shekhe hapa kijijini, sala yake tofauti. Akikosa kidogo Qur'ani anasema hiyo ilikuwa ni qiraa cha kisasi sijui cha nani cha Qalun cha, atatafuta hoja za maneno, elimu hataki kusoma. Huyu ni mwanachuoni mwenye kupoteza, anajibandikizia jina. Na mara nyingine usishangae ukaona mtu anasali mguu mmoja uko mbele, mwingine uko nyuma. Akiulizwa kwa nini, anasema nilipokuwa natawadha kule Kulateni maji yaliniishia, mmoja mmoja mguu haukupata udhu. Kwa hiyo ulikuwa upata udhu ukae nje kidogo, mimi niwe katika. Utafikiria nataka kupiga penalty, kaeka mguu mmoja hivi, kumbe nasema mguu mmoja haukupata udhu. Elimu hiyo umepata wapi? Aidha lam tajidu ma'an fatayammamu, Mwenyezi Mungu anasema msipopata maji tayamumuni, nendeni katika uwanja mfanye Sasa elimu za leo ni elimu za kugereshana, ni elimu za kubabaishana, na mtu hataki kusema ukweli. Suala aliloulizwa halijui, kusema hajui, anaona tabu. Hata watu wote walonitegemea mimi leo niseme sijui, na kijijini kwetu mimi ndo mufti wao, itakuwa aibu kubwa hii. Hapo hivi anatoa aya au anatoa Qur'ani, ayufti bighairi ilmin fayadilla wa yudhill, atatoa fatwa bila elimu, atapotea, atapoteza na watu. Watukufu wa Islam, Imamu Shafi'i akauliza niende wapi? Yule bwana akamwambia alaika bimalik ibn Anas, nenda Madina, fahuwa sayyidul muslimina fi asrina, yeye ndo katika watu ambao leo ndo qimma. Kusudia hapo ni wapi? Makka. Aende wapi? Madina. Sababu Imam Malik yuko Madina. Akasema sasa nifanye vipi mpaka nimfikie? Akamwambia nenda kwa gavana wa Makka akufanyie taratibu za kwenda kwa gavana wa Madina, akufanyie taratibu za kwenda kwa Imamu Malik ukasome fiqh. Akauliza, kwani kuna kitabu chochote amekitunga? Akamwambia kiko kitabu chake kinaitwa Muwatta, kitabu kikubwa sana, tukitafute tukisome, cha Imam Malik. Anasema fasta'artu alkitaba inda rajulin maki, nikaenda kwa mtu alikuwa nacho pale Makka nikamwazima, yani nikaazima kutoka kwake, akanipa. Fahafidhtuhu, nikakihifadhi kitabu fi tis'i layalin, katika muda wa siku 9 nikakihifadhi chote kikakaa hapa. Naenda kwa huyo mtunzi wa kitabu, kitabu chake nimeshakihifadhi kwa muda wa siku 9, wiki moja tu.
Wewe kul huwallahu unachukua wiki mbili, alafu unataka kushindana na Shafii, na wewe unamtoa makosa, na wewe unamkebehi. Huwa rajulun wa ana rajul, hum rijal wa nahnu rijal, wao walikuwa wanaume na sisi wanaume vile vile. Unajiweka katika martabat al-ijtihad, na wewe ni katika mujtahidina. Umejitahidi nini? Labda kujitahidi kupiga matonge tu makubwa, lakini kama kujitahidi elimu huwezi kuwafikia hao. Hao ni watu Mungu ameshawamurika. Na miongoni mwa mambo yanayozungumzwa ni kwamba Imam Shafii alikuwa ni mmoja katika mujaddidi al-qarn, watu ambao Mungu anawaleta maksudi kuja kujadidisha karne. Mtume alisema baada ya kila karne moja Mungu ataleta mtu mwenye kuing'arisha hii dini kwa mtu huyo. Na wamehesabu watu, karne ya mwanzo alikuwa Umar ibn Abdul Aziz, wanachuoni wa history. Kisha wakahesabu tena karne ya pili, wakasema atakuwa Imam Shafii. Wanamuhesabu kwamba ni miongoni mwa walosibu katika ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imamu huyu akaondoka akaenda zake Madina, Madinatu Rasulillah. Idha zurta ba'da albayti qabra Muhammadin wa qabbalta mathwa al-a'dhumi al-atirati ashraqa nurun tahta kulli thaniyatin wadaa rijun tahta kulli hasatin faqul li rasulillahi ya khayra mursalin abuthuka ma tadri min alhasarati shu'ubuka fi sharqi albiladi wa gharbiha kaashabi kahfin fi amiqi subati liaymanihim nurani dhikrun wa sunnatun fama baluhum fi haliki dhulumati. Ama Shauqi alipotajiwa habari za Mtume na Khidewi, Khidewi ni miongoni mwa watawala wa Misri, anakwenda zake Makka siku hiyo. Shauqi ni mmoja katika washairi mahodari, akatunga kasida mashairi akampa Khidewi, akamwambia hii ukienda hii Makka ni zawadi yako nakupa. Kasida leo imebeba unwani inaitwa Ila Arafatillah. Imeanza ila arafatillah ya khaira zairin alayka salamullahi fi arafatin wa yawma tuwalli wajhata albayti nadhiran wasima maqami albishri walqasamati, mpaka mwisho anamwambia idha zurta ba'da albayti qabra Muhammadin, ukizuru nyumba alafu ukenda Makka Madina ukaizuru kabri ya Mtume Muhammad, waqabbalta mathwa al-a'dhumi al-atirati, mchanga ulomfinika Mtume Muhammad ni mchanga bora mno. Wafadat min ad-dam'i al-uyun mahabatan, najua ukifika mbele alipozikwa Mtume macho yako yatatoa machozi mahabatan, kwa ile haiba na ule utisho na utukufu wa pale mahali. Li Ahmada, kwa ajili ya Mtume Muhammad. Baina sitri wal hujurati, baina ya ile nyumba iliyomfunika Bwana Mtume na kuta zake. Baina sitri wal hujurati, hujra ya Bwana Mtume iliyokuwa ni ya Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Najua utalia ukifika, na kila haji akifika pale huwa yanatoka machozi mahabatan, kwa sababu ya haiba ya pale mahali. Muhammad ibn Idrisi akaenda zake Madina, barua ameikamata kwa wali wa Madina, kamwambia nimeleta barua kutoka kwa wali wa Makka, ameniambia nipeleke kwa Imamu Malik nisome. Yule wali akamwambia dhahabi min huna ila Makkata hafiya alqadamain, mimi kutoka hapa Madina kwenda Makka miguu chuma, la ahwanu alayya min an aqifa ala babi Malik, hiyo kwangu ni rahisi kuliko kwenda kusimama mlangoni kwa Malik, naogopa yule mtu ana haiba kubwa. Kaambia nipeleke, mimi natafuta elimu. Akamwambia twende. Wali wa Madina, gavana wa Madina, akaondoka anakwenda nyumbani kwa Imam Malik, anampeleka Shafii, kijana bado. Walipofika mlangoni ukagongwa mlango. Malik akamtuma mfanyikazi wake. Kufika mlangoni akapeleka salamu kwamba inna wali almadina bibabik, yupo gavana wa Madina, bwana wangu amekuja. Kaandika barua kampa, ambia mpelekee.
Akapelekewa barua imeandikwa, in kunta jita lililm, ikiwa umekuja kusoma wewe wali wa Madina, fahadha laisa yaumuhu, leo sio siku tulopanga, fansarif, nenda zako. Mwanachuoni anamwambia gavana, manake huwa anakuja pale lakini kusoma. Zamani watu wanaifuata elimu, na wenyewe walikuwa wakisema alilmu yuta wala yati ila buyuti lumara, elimu inafuatwa haifuati. Akamwambia la, akamrejeshea barua, nimekuja na kijana nataka kusoma. Wakapewa ruhusa, haya ingieni. Wakaingia, popeleka barua ile, Imam akaisoma barua, akairembea na kuitupa barua mbele ya uso wa wali wa Madina. Akatoa maneno, hal asbaha ilmu rasulillahi yukhadhu bilwasail, leo ndo mnaidhalilisha elimu ya Mtume, mnataka isomeshwe kwa wasta, kwamba sisi ni wakubwa tunawaleta hawa, yani mnaifanya elimu ya Mtume inachukuliwa na kutafutwa kwa wasta. Hilo likamkasirisha, akamwambia hapana. Pale Shafi'i adraka almawqif, akajua Shafi'i mwalimu kakasirika hapa, akasimama yeye akasema, sio hivyo bwana wangu, mimi ndo nilokuja na mimi ndo nimuhitaji. Ule ufasaha ukamnyamazisha Imam Malik kwa muda mchache, akamtizama akamwambia, man ant? Akamwambia, ana Muhammadu ibn Idris. Unatoka wapi? Mimi natoka Makka. Akajieleza, akamwambia sawa, kuanzia siku fulani uje. Ule ufasaha wake tu ukamvuta, basi inatosha. Yule akaokoka, akamwambia neno, akaanza kusoma kwa Imam Malik fiqhi. Lakini cha ajabu, alipokuwa akija pale Shafi'i anaambia sasa tutaanza hapa hadithi hii, kitabu cha Muwatta. Basi anaambia au usifungue, mimi nitasoma hadithi ya ngapi ya kwanza. Anaisoma ile hadithi, anashangaa, wewe ndio umekuja kusoma hapa? Mpaka ilikuwa kuna ile taratibu za kizamani, mwanafunzi anasoma alafu mwalimu anasherehesha. Mpaka leo wanafanya hivyo walimu, unasoma alafu yeye anakuja anasherehesha. Basi zilikuwa zinasomwa zaidi ya hadithi 20, maana yake anatamata tu Malik, endelea endelea, hadithi ni moja tu, lakini anafurahi ile lahja na bayani ya Imam Shafi'i, endelea endelea, mpaka akasoma. Anasema kama vile hard disk zile unazoingiza ukafuta kila kitu katika kompyuta. Anasema akawa ni mwenye kuichukua ilmu takriban yote aliyokuwa nayo Imamu Malik. Ndio maana Shafi'i alipokwenda Misri, kulikuwa na imamu anaitwa Laith ibn Sa'd Misri. Alisema Shafi'i, Al-Layth afqahu min Malik, huyu Laithi ni mwanachuoni mkubwa wa sheria kuliko Malik ibn Anas, lakini tu hakupata ile watu. Unajua watu mara nyingine ndio wanamnyanyua mtu. Usifikirie hawa akina Uthman Maalim ndio mashehe wakubwa, ndio eti wao wanachuoni wakubwa, kwa sababu tu kasimama na toa mawaidha. Mawaidha sio elimu. Kuna watu wengine kutoa hata mawaidha dakika 5 hawezi, lakini huyo kabobea katika fununu. Hatari, ukimgusa hivi unaweza kuungua kwa elimu yake. Lakini kwa sababu hakupata waliomnyanyua na fadhila ya Mungu ikampata mtu mwingine. Hivyo ndivyo alivyokuwa Laith. Anasema huyu Laith ingekuwa kapata sapota kama vile Malik, basi huyu fiqhi yake ni kubwa kuliko Malik ibn Anas, kwa sababu anamjua Malik, kasoma, kachukua Muwatta, kachukua kila kitu, na yeye alikuwa ni Malikiyul madhhab. Imam Shafi'i madhehebu yake ilikuwa ni Malik kabla na yeye hajaanza kuwa kiongozi wa madhehebu. Kumaliza akarudi zake Yemen, akaishi Yemen. Yemen kulikuwa na mtawala ambaye ana hasadi na roho mbaya, akawa anamchukia sana Shafi'i. Ndugu zangu, Shafi'i aliishi katika ukhalifa wa Bani Abbas, Daulatul Abbasiya. Historia inasema Daulatul Abbasiya ilisimama mwaka 132, 132 Hijriya.
Na ilianguka mwaka wa 656. Hii ni daulatu al-Abbasiyya. Kwa sababu baada ya khalifa ilikuja dola hizi, daulatul Amawiya na daulatul Abbasiyya zilikaribiana. Kuanguka kwa daulatul Abbasiyya, kwa Amawiya ikasimama daulatul Abbasiyya, Bani Abbas, na mtawala wao mwanzo alikuwa akiitwa As-Saffah, wa pili alikuwa Abu Jaafar al-Mansur, wa tatu alikuwa Mahdi, wa nne alikuwa Hadi, wa tano alikuwa Rashid, wa sita alikuwa Maamun Amin, wa saba alikuwa Maamun, wa mwisho wa 37 dola yao ilisimama kwa muda miaka 500 na kitu. Khalifa wao wa mwisho wa 37 alikuwa akiitwa Mustasim. Hivyo ndo tulivyosoma katika historia. Na Harun Rashid ndo mtawala ambaye alikuja kumkuta Shafi'i na baadaye kina Amin na Maamun. Na Harun Rashid katika daula Bani Abbas wenyewe wanasema nahnu Bani Abbas najlisu ala alkaras, sisi Bani Abbas kazi yetu kukalia viti, kuongoza ongoza tu watu. Wengine walikuwa wamelewa na madaraka. Lakini Harun Rashid alikuwa ni miongoni mwa watu wema. Alikuwa akisali kwa siku moja, anasema akthara min mi'ati raka, raka 100. Kisha alikuwa kila siku ana uradi, yatasaddaqu min malihi, mali yake mwenyewe, bi 1000 dinar fi kulli yawm. Kila siku katika umri wake mpaka kufa kwake alikuwa akitoa dinar 1000, hizo pesa zake tu mwenyewe, na mbali zile za ataya na dola na nini, 1000 dinar ni uradi wake. Kisha huyo Harun Rashid alikuwa anawapenda wanachuoni. Yeye mwenyewe alikuwa na kofia ya kifalme imeandikwa Ghazin Haj, yani mpiganaji na haji. Haji manake mwaka huu akienda hija, mwaka ujao atakuwa vitani jihad. Kuna mazuri alikuwa anayafanya. Ghazun hajun, ima huyu ni haj alhaj au ni mujahidina katika watu wa jihad. Hivyo ndivyo alivyokuwa nani? Harun Rashid. Huyu Harun Rashid kulizuka wimbi la watu wanaitwa Alawiyin, na Shafi akatuhimiwa kwamba ni miongoni mwa watu wanaotaka kuangusha serikali ya Harun Rashid. Kule Yemen ndo wakatokea hao watu, idadi yao ikawa watu 9, lakini mtawala wa Yemen kwa chuki zake kwa Imamu Shafi'i akamuongeza yeye kuwa ni wa 10, na akaleta barua kwamba ninawaleta kwako Harun Rashid uwatie adabu, na adabu ya wakati huo ukiwa mhaini unakatwa kichwa. Shafi'i alikuwa anawapenda kweli Alawiyin, wale watu ambao wanasema sisi Ali ibn Abi Talib, sisi ni viongozi wa vitu kama hivyo. Na Imam Shafi'i anawapenda Ali Baiti, na ni nani katika watu Waislamu wasiompenda Mtume na watu wa nyumbani kwake? Ya ala baiti rasulillahi hubbukum fardun fil Qur'ani anzalahu yakfikum alfaqr annahu man lam yusalla alaykum fala salata lahu. Alikuwa akisema hivi Shafi'i, enyi watu wa nyumba ya Mtume, mapenzi yetu sisi kukupendeni nyinyi ni lazima, Qur'ani imesema. Na ikiwa kuna fahari kubwa mmeipata ni nyinyi, fahari yenu kwamba yeyote ambaye hatokusalieni hana sala huyo. Ni nani katika tahiyati atasema Allahumma salli ala Muhammadin asiseme wa ala ali Muhammad? Ni nani? Na kama hutosema hivi utakuwa huna sala wewe. Kwa sababu lazima tuwapende ali baiti Rasulillah. Lakini wale walikuwa wametuhumiwa walikuwa wana mambo yao mengine. Na Shafi'i maskini akaingizwa, akafungwa mikono yake, akapelekwa zake Baghdad. Sasa ametoka Yemen anapelekwa Baghdad. Baghdad alipofika kikaandaliwa kikao, Harun Rashid amekaa, kukatandikwa busati. Lile busati alikuwa akisimamishwa mtu, alafu shingo yake inaikuwa hivi, kama imethubutu mtu mwovu anakatwa kichwa. Wakawa wanaingizwa mmoja mmoja, kila anayeingizwa hana hoja anakatwa kichwa, na walikuwa hana masahara, anakata kweli kichwa, kichwa hicho kinaruka mpaka mwisho. Akawa kijana chini ya miaka 18 anamuomba Rashid, mimi mama yangu anaumwa, hakuna mtu yote mwingine, wamenichukua bila taarifa, yeye hana habari, niachie angalau niandike tu noti kwamba mimi niko huku na nauawa. Akamwambia mkateni kichwa kabla hajamaliza. Akakatwa kichwa. Wa mwisho kuingizwa pale alikuwa Imam Shafi. Alipoingia tu Imam Shafi akatoa salamu, assalamu alaika ya amira almu'minin, ya khalifa almuslimin, amani iwe juu yako ewe kiongozi wa Waislamu. Harun akajibu wa alaikumus salam. Akamwambia haya, msimamisheni hapo. Akamwambia aina salama alladhi wa'adtani, iko wapi hiyo amani ulioniahidi? Shafi anamuuliza, akamwambia ana ma wa'adtuka shay'an, mimi nimekuahidi nini hapa ulipoingia? Nimekuahidi ya salama hapa? Akamwambia niliposema assalamu alaikum, umeniambia wa alaikumus salam, umeniambia na juu yako iwe amani. Shafii, sasa amani unataka kunikacha kichwa bure bure. Angalia, angalia surat al-ijaba, ule wepesi wepesi ule wa kuna watu wako hivyo wepesi wepesi. Jua siku moja msikitini imamu anasema, huyu Juha kwa nini kila swali ana jawabu lake? Hebu kesho tumfanyie hila mpaka asiwe na jibu. Kila mtu kesho alete yai. Watu wote wakaondoka asubuhi alfajiri, baada ya sala, kila mmoja akaja na yai lake. Jua hajaambiwa kuleta yai. Waliza, hebu nionyesheni mayai yenu. Kila mmoja akanyanyua yai lake akaonyesha. Wewe Juha, vipi yai lako? Akapiga piga mikono akasema, kokoiko, mimi jogoo sitoi mayai. Wote makuku majiki hao, ndio maana wamekuja na mayai. Jogoo toka lini akatoa yai? Hili ni suratul ijaba, haraka haraka pale pale nakupa jibu lako na wewe utafurahi. Sasa huyu ni Juha, lakini kuna wengine ulama wana suratul ijaba, likulli sualin jawab, kila swali lina jibu lake. Hapo hapo akamwambia, aina salama alladhi wa'adta, aina salamu alladhi wa'adtani, iko wapi hiyo amani ulioniahidi? Akamwambia umeniahidi. Unaambia alaika salam. Akamwambia nani wewe? Akamwambia mimi ni ndugu yako, wewe ni katika Bani Abbas, wajukuu wa Abdullah ibn Abbas, na mimi vile vile ni katika Quraish, mimi na wewe ni ndugu. Kwa nini mtu anamfanyia ndugu yako mambo kama haya? Akhuka akhuka man la akha lahu kadhahibin ila haija bila silah, ndugu ndo ndugu, mwenye kuwa na ndugu hana, ni kama vile mtu anakwenda vitani bila silaha, huyo hana ndugu. Mi ndugu huyo. Akakaa vizuri, akaambia madha indak, wewe una nini? Akamwambia ana Shafi'i walaqad a'tani Allahu min alilmi qadran kabiran haddan wafira, mimi ndo Shafi'i kama huna habari, na Mungu amenipa katika elimu sehemu kubwa mno. Akamwambia madha ta'rif min alilmi, elimu gani unaijua wewe Shafi'i? Madha ta'lam min kitabillah, kitabu cha Mungu. Akamwambia an madha tasal min kitabillah, ayu ilmin min kitabillahi turidu, ni elimu gani katika kitabu cha Mungu unayoitaka wewe? Hifdhuhu, unataka hifdhi yake? Falaqad hafidhtuhu wa wa'ituhu fi qalbi wa ana ibnu 7 sinin. Hii kama unauliza hifdhi, nimekihifadhi kitabu cha Mungu na miaka 7. Kama unauliza ilmu yake, ana a'lamu lailiyahu wa nahariyahu wa insiyahu wa jinnahu, mimi ninajua iliyoshuka mchana aya, iliyoshuka usiku, inayozungumzia wanyama, inayozungumzia majini, khasahu wa ammahu, naijua khas, naijua am, nasikhahu wa mansukhahu, naijua nasikh, naijua na mansukh. Wama khutiba bihi khas urida bihi al-am, wama khutiba bihi al-am urida bihi al-khas. Kilichozungumzwa kwa am lengo ni khas, nakijua. Kilichozungumzwa kwa khas lengo ni am, nakijua. Elimu gani katika hizi unaitaka wewe? Chagua mwenyewe. Yule akakaa akasema, huyu mtu gani huyu? Pale kulikuwa na kadhi anaitwa Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani, mwanafunzi wa Abu Yusuf, mwanafunzi wa Imam Abi Hanifa. Akamwambia, we Abu Hanifa, we Muhammad ibn Hasan, katika dunia kuna mtu kama huyu alafu we huniambii mimi? Akamwambia Amir al-Mu'minin, mimi nilimjua huyu na nilitaka mwenyewe aseme upate kumsikia mwenyewe, na hivi sasa naona umeshamjua. Alipoingia tu hapa mimi nilikuwa nishamjua huyu ndo Shafi'i. Watu wa Baghdadi walisema kulikuwa kuna watu hawashindiki pale, kwa sababu ndo wakati ule wa ilmu al-kalam, falsafa zile. Basi walikuwa wakienda watu kuhojiana na watu wanashindwa. Alipofika Shafi'i pale wakasema sasa hivi tumepoa, wale wote washindani wetu sasa na waje. Shafi'i amefika na waje. Ahmad ibn Hanbali alipofika Maka, Al-Bazzar Bazzar ni mmoja katika wamarawi wa hadithi, anasema ninamtafuta Ahmad ibn Hanbal simuoni, nikampata yuko mbele ya kundi la vijana, kijana mmoja anatoa maneno, nikamwambia twende Ahmad, unamwacha Ibn Uyaina mwanachuoni mkubwa kule, unakuja kusimama kwa huyu kijana mdogo huyu, unafanya nini? Unapoteza wakati, twende. Ahmad anambia us, tulia, ana akhsha an yafqidaka shay'un min hadha fala tajiduhu ila yaumi alqiyama, naogopa huyu akisema neno ukalikosa hulipati tena mpaka siku ya Kiyama. Unamjua huyu nani? Muhammad ibn Idris. Tulia. Mekaa kitako anamsikiliza. Wa madha ta'lam, unajua nini tena kitu kingine? Shafi'i anaambia a'rifu ansaba ar-rijal, najua nasaba za watu. Shafi'i ilikuwa ukienda kwake tu mtajie baba watatu tu, sema Uthman, Maalim, Amr, atakutajia mpaka mwisho ansab. Kisha anasema wala inshaa amirul mu'minin, na ukitaka amirul mu'minin dhakartu nasabaka ila Adam, nitakutajia nasaba yako mpaka mtume Adam. Kamba Shafi'i sasa hivi umezidi, unadai unajua nasaba yangu mpaka Adam. Kaambia nitajie nasaba yako. Yani ni hoja za kutoka vile vile, kichwa kisije kikakatwa. Elimu imemsaidia. Akamwambia basi huyu sio wa kukatwa kichwa. Pale pale akatoa dinar 1000 akampa, akamrushia, akamwambia hiyo zawadi yako, kwa sababu Rashid alikuwa anapenda ufasaha, alikuwa akipenda mashairi, na Imam Shafi ndio alikuwa mwenyewe alijizuia tu asije akawa mshairi zaidi. Mwenyewe akasema katika beiti moja, anasema walaula anna ash-shi'ra bil ulamai yusri lakuntu ash'ara al-yawma min Labid, kama sio kwamba mashairi yanawapeleka wanachuoni mahala pabaya, leo ningekuwa mshairi kuliko Labid. Mwenyewe Shafi anasema. Lakini washairi mara nyingi wanakwenda mahala pabaya. Mie sili silali na kuwaza wewe, ukienda kwa utaambia bado hajaamka mpaka leo. Na akdhabu shuara asdaquhum, wale waongo katika washairi ndo wa kweli, ndo watu wanashangilia hali yule. Ukifika amepiga tonge kama hili ndo anakula huyo. Alisema hali jana. Sema mashairi wanasema maneno sio ya kweli, lakini zitizame shairi zote. Kama mtu ana kitabu kinaitwa Diwanu Shafi'i, atizame shairi za Shafi'i, aziangalie namna zilivyokuwa na hekima ndani yake. Da'il ayyama taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama alqada'u wala tajza' lihadithati al-layali fama lihawadithi ad-dunya baqa'u wa kun rajulan 'ala al-ahwali jaldan wa shaymatuka as-samahatu wal-wafa'u yughatta bis-samahati kullu 'aibin fakam 'aibun yughnihi ar-rakha'u idha ma kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku ad-dunya sawa'u wa man nazalat bisahatihi al-manaya fala ardun taqihi wala sama'u wa ardu Allahi wasi'atun walakin idha nazala al-qada daqa al-fada'u. Hizi ni moja katika abiyat za Shafi'i. Alikuwa akisema mara nyingine, sinin nafsa wahmilha ala ma yazinuha, uzuie moyo wako ubebe katika mambo matukufu. Taish kariman walqawlu fika jamilu, utaishi mkarimu na maneno yote ni mazuri, watakayoyasema, utakayoyasema, utakayoyasikia. Sinin nafsa wahmilha ala ma yazinuha taish kariman walqawlu fika jamilu wala tuliyanna nnasa illa tajammulan naba bika wa in jafaka khalilu. Anasema wala usiwaonyeshe watu isipokuwa mazuri, hata kama wengine watakutukana au wakati ukawa mbaya sana kwako wewe, onyesha vizuri tu, mabaya wewe usiwalipe. Wala khaira fi wuddi mri'in mutalawwinin idha marrihu malat mala haythu tamilu. Hakuna kheri kwa mtu rafiki mpenzi kigeugeu, mwenye sura mbili, mutalawwinin, yati nnas bisura wa yati al-akharin bisura, yatalawanu kalhirba, anabadilika badilika rangi kama vile kinyonga. Shafi anasema la khaira fi mri'in mutalawwin idha marrihu malat, upepo unapokuwa umemili huko, mala haithu tamilu, na yeye huenda huko uliko upepo. Wama akthara alikhwana haithu ta'udduhum walakinnahum fi naibati qalilu. Na ni wangapi watu wazuri ukiwahesabu ndugu, lakini wakati wa balaa Na misiba ni wachache sana. Hii ni hekima alizokuwa akizitoa Shafii, na moja katika hekima zake kubwa ni mambo aliyokuwa akiyazungumza hata katika elimu. Alikuwa akisema taallam falaisa almar'u yuladu aliman walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilun. Soma, hakuna mtu anazaliwa anasoma amejua mpaka akasome. Kisha alikuwa akisema ala la tanalu alilma illa bisittatin saumbika an bayaniha tafsilan saumbika bitafsilin wa bibayanin, huwezi kupata elimu mpaka kwa mambo sita. Nitakwambia mambo yenyewe. Nasemaje? Hirsun, dhakaun, hirsun wastibarun, mtu uwe mwerevu, uwe na pupa, uvumilie. Tulu zamanin, uwe sana mahala ustrike, usubiri. Wa suhbatu muallimin, na ufuatane na mwalimu. Hizi zote ni hekima alizokuwa akizitoa katika mashairi yake. Na moja alikuwa akitoa akasema siku nyingine, inna min albaliyati an tuhibba wa man tuhibbu fala yuhibbu, katika balaa kubwa ni kumpenda mtu huyo unayempenda wala yeye hakupendi wala hashughuliki. Alikuwa akisema hivyo. Na siku nyingine alikuwa na rafiki na mwalimu wake akiitwa Waki ibn al-Jarrah kule Baghdad. Anasema siku moja aliumwa huyu, anasema maridha alhabibu fazurtuhu, aliumwa mpenzi wangu nikamzuru. Famaridtu hina nadhartu ilayhi, mimi nikawa mgonjwa nilipomtizama. Wa ata alhabibu yauduni, akaja mpenzi wangu kuja kunizuru nilipokuwa mgonjwa mimi. Fashufitu min nadhari ilayhi, nikapona kwa kule kumwangalia yeye. Ni mashairi ya hekima kiasi gani mtu anapona kumwangalia mpenzi wake, rafiki yake, sahibi yake, kiasi gani. Na miongoni mwa mambo mazuri alikuwa nayo, siku moja aliingia mama Shafii anaumwa, yule mama akamwombea dua, akamwambia Shafii, as'alu llaha an yushfiyaka, namuomba Mungu akuponye. Lengo lake akuponye, lakini katumia lugha Mungu akuangamize Shafii, kwa sababu tofauti ya shafa na yushfi, hii ni katika kalima thulathi, hii ni rubai katika ashfa. Kwa hiyo ukitia kalima yu itakuwa yuhlik, ikisema ya ni kukuponya. Sasa yule mama lengo lake Mungu akuponye, lakini akatumia lugha Mungu akuue, na profesa wa lugha ndo yeye mwenyewe Shafii. Sasa mama kaingia pale, asalullaha an yushfiyaka, namwomba Mungu akuponye. Kumbe maanake namwomba Mungu akuangamize. Shafii akanyanyua mikono anasema, Allahumma biqalbiha la bilisaniha, ya Rabbi utizame moyo wake usitizame ulimi wake. Hakumwambia unaniapiza mama wewe. Angalia uvumilivu, angalia hali za hawa watu. Inauma sana ukimsikia mtu leo asiyomjua Shafii akamkanyaga kwa miguu yake kama viatu vya chooni. Wewe unamzungumzia nani? Watukufu wa Islam, nimesema makamu ya Shafii ni marefu, lakini tumalizie kwa kifupi sana kwamba Shafii yataraddada baina Misra, baina Makkata wal Yaman wa Baghdad wa Misra. Hii ndo miji ambayo alizunguka Shafii. Alikwenda Makka ambao ndo alikulia, alizaliwa Falastini, akaenda Makka, akaenda Madina, akaenda Yemen, akaenda Baghdad, akarudi Makka, akaenda Baghdad tena, kisha baadaye akaenda zake Misri. Na ndio maana kuna vitabu vyake vikubwa alivitunga, baadhi yake kuna mambo alibadilisha miongoni mwa aqwal katika madhhabi yake. Mwanamke anamtangua udhu mwanamume. Ilikuwa kabla hajatoka Baghdad kwenda Misri, isipokuwa bibi Kizere hamtangui mwanamume udhu, kwa sababu bibi Kizere tena ashaishiwa na mambo yake. Sasa alipofika zake Misri, akamwona Misri mmoja yuko katika ule mto wa River Nile anaimba anaghani mashairi yakimsifu bibi Kizere. Akasema kuanzia leo hata Kizere atamtangua mwanamume udhu. Kama Kizere pia anapendwa, basi udhu unamtangua. Mambo kama hayo yalibadilika. Sasa Shafi'iyul Jalil, ndugu zangu Waislam, alitoka Baghdad akaenda zake Misri. Lakini wakati anakwenda zake Misri alisema, nafsi tashtaqu ila Misra, nafsi yangu inatamani kwenda Misri. Lastu adri alilfawzi walghina usaqu am ila alqabri, Mungu ananipeleka huko kwenda kutiwa kaburini au Mungu ananipeleka huko kwenda kupata mafanikio. Sijui kwa nini Mungu ananipeleka Misri. Alitanaba kwa sababu miongoni mwa mambo aliyompa Mungu, Shafi alikuwa na farasa. Farasa ni ilmu ya kumsoma mtu kipaji chake. Na by the way, siku moja walishuka na wenzake katika kijiji fulani, Shafii pale pale akawaambia wenzake, mnamuona yule?
Akamwambia ndio. Mnamuona sura yake? Akamwambia ndio. Hadha min albukhala, huyu ni katika mabakhili. Akamwambia Shafii, unamtuhumu mtu. Baada ya muda mchache yule aliyoambia bakhili akamwambia njoni nyumbani kwangu, akawachinjia halaba lana, akakamua maziwa, akawaalika chakula, tena kwa muda wa siku 3 wanakula bure kabisa. Wale wakamgeukia Shafii, umetuambia huyu ni katika mabakhili, angetuchinjia akatuletea maziwa, leo umekosea farasa yako. Shafii akasema subirini. Siku wanaaga wanaondoka, yule bwana akamwambia bakieni, akamwambia bwana tuna kazi hatuwezi kukaa, njoni basi, wacha basi niwatoe kidogo huko. Wakatoka nje ya mji, akauliza jamani, mlokula kwangu nakuulizeni, hal taarifuna ni, mnanijua mimi? Akasema hatukujui. Hal taarifuna abi, baba yangu mnamjua? Ambaye hatukujui. Hal taarifuna jaddi, hata babu yangu mnamjua? Hata babu yako hatumjui. Anasema ina maana mlikula bure pale. Idfa'u ta'ama ashai wa futuri wa kulla haja, chakula cha usiku, cha mchana, cha asubuhi mlichokula nilipeni mwenyewe. Mmekula babangu mimi, babu yangu, hamumjui yote katika mimi, nilidhani mnatujua, rudisheni pesa zote. Kaambia je, nikwambieni huyu katika mabakhili, alipeni pesa za watu, nyinyi mna furaha mnakula bure. Anasema hii firasa haikukosa siku hiyo. Sasa anasema sijui kwa nini Mungu ananipeleka Misri, mafanikio au kaburi. Na kweli alikuja Misri, na Misri ndipo alipofariki katika mwezi wa Rajab, mwisho wa mwezi wa Rajab. Imam Muhammad ibn Idris roho yake ikatoka katika mwaka wa 204 Hijria. Alizaliwa mwaka wa 150, yani mwaka alokufa Imam Abi Hanifa ndo mwaka aliozaliwa Imam Shafi'i. Akafa katika mwaka 204 baada ya kuishi miaka 54, rahmatullahi alayhi. Nimezuia nafsi yangu nisikuchosheni. Kuanzia jana mnakaa mnamsikiliza shekhe baada ya shekhe, ili tupate kutoa nafasi kwa mambo mengine. Mwenyezi Mungu atuende radhi, Mwenyezi Mungu atu